Niongelee kuhusu kuenguliwa kwangu kwa uchache. Kabla Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajashika majukumu ya urais, nilikuwa naibu waziri ofisi yake, ofisi ya makamu wa rais, ambapo nilifanya kazi vizuri na ya kuvutiwa sana. Na alivutiwa sana na utendaji wangu kazi, ambapo alikuwa akinipongeza mara kwa mara, tena kwa barua, na barua ninazo. Nakumbuka operation ya usafi wa mazingira ambapo nilizunguka nchi nzima kusimamia na kuhamasisha usafi hadi kutokomeza kipindupindu nchini, kuweka msimamo na kuhakikisha kuwa taasisi za umma za muungano zinakuwa na ofisi Zanzibar, jambo ambalo nililisimamia kikamilifu na ikawa. Nakumbuka pia mwaka 2016 na mwaka 2017 nilikuwa mwakilishi siku ya Kizimkazi Day kama mgeni rasmi, ambapo nilifanya kazi nzuri na alinipongeza kwa barua pia. Na mwisho mwaka 2017 alinikomendi vizuri na nikapanda kuwa waziri kamili. Wakati nikiendelea na utumishi wangu bungeni katika kipindi cha mwaka 2021 na mwaka 2025, baada ya yeye kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaanza kuona ghafla mahusiano ya kiuongozi na yeye na baadhi ya viongozi wa chama na serikali yamezorota. Nami sikukaa kimya, nikachukua hatua na kufuatilia kujua kulikoni. Nilifanikiwa kufanya vikao na viongozi wakuu wa chama na serikali wakiwemo aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM wa bara kwa sasa ndugu Steven Masato Wasira, na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa ndugu Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi na wengine wengi. Na mara kwa mara niliomba miadi ya kuonana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo nalo halikuwezekana na sikufanikiwa kurejesha mahusiano hayo. Kwa hiyo mimi sikujua tatizo ni nini, lakini nilianza kusikia kwamba wewe unampiga vita mama, wewe unampiga vita rais. Mimi nikachukua hatua ambayo pamoja ilikuwa ni kukutana na viongozi waandamizi wakubwa wa serikali mpaka vyombo kujua issue ni nini. Lakini na hawa niliowataja hawa kama wanaweza kunikana, tumekaa nao hawa wengine masaa 3 kuzungumza kama kuna changamoto yoyote na kutafuta hata appointment ya kuonana na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama taifa ili kuzungumza kama kuna tatizo lolote, jambo ambalo nalo halikuwezekana. Sasa mwaka 2023 nilitungiwa tuhuma za uongo na kushtakiwa kwenye kamati ya maadili ya chama taifa, ambapo katika kikao hicho kiliongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana, ambapo baada ya kupokea maelezo yangu kikao kiliridhika kuwa sina hatia na kwa uzito wa hoja nilizozitoa, mwenyekiti wa kikao hicho mzee Kinana alikuwa excited, akanyanyuka kwenye kiti chake na kunifata na kunikumbatia kwa furaha kubwa, akisisitiza kuwa sina mashaka na majibu na endelea kutekeleza majukumu yako ya kuisaidia serikali, kwenye kikao cha ndani cha kamati cha maadili. Mwaka 2024 nilifunguliwa mashtaka mengine kwenye chama ngazi ya wilaya kwa tuhuma za uongo ambazo zilikosa mashiko na kutelekezwa. Lakini baadaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed Seif alijitokeza hadharani na kutoa shutuma nyingi za uongo dhidi yangu. Licha ya kitendo hicho kuwa hakiruhusiwi kwa mujibu wa katiba na maadili ya chama, lakini mwenyekiti huyo hakuchukuliwa hatua yoyote kwa mujibu wa taratibu za chama. Tatu, kusukiwa mipango mingi ya kutaka kuuawa na mipango hiyo kutangazwa hadharani katika vyombo vya habari, lakini wahusika hawakuweza kuchukuliwa hatua yoyote. Nne, kufokewa bungeni na kupewa kashifa za kila aina na baadhi ya mawaziri, hasa wanaposhindwa kujibu hoja zangu, hoja za wananchi nilizoziibua bungeni, ambapo badala ya kujibu walinishambulia binafsi, licha ya kanuni za bunge kukataza mambo hayo, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa na kiti. Tano, kutungiwa tuhuma za uongo na kusimamishwa vikao 15 vya bunge mfululizo mwaka 2024 baada ya kuibua kashifa ya sukari iliyopoteza fedha na ajira nyingi za Watanzania na hivyo kukosa uwakilishi wa wananchi bungeni na jimbo la Kisesa na taifa kwa ujumla. Nne, Rais alipofanya ziara wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu 17 Juni 25. Aliwaeleza wananchi na vikao vya uchujaji kuwa wasinichague, jambo ambalo ni kuingilia mamlaka ya wananchi na ni kinyume na katiba na kanuni ya miongozo ya CCM pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkutano huo, jambo la kushangaza, baada ya mimi kuwasilisha changamoto na maombi ya wananchi wa jimbo la Kisesa, Rais Samia Suluhu Hassan alidai kuwa huko ni kujitafutia umaarufu, jambo ambalo liliwaduaza wananchi wa Meatu na Watanzania wengi waliofuatilia mkutano huo. Itakumbuka pia kabla ya mkutano huo kuanza, mimi na yeye tulitembelea hospitali ya wilaya ya Meatu ambapo vijana wanne walikuwa wamefariki na wengine 36 walikuwa mahututi, wengine kupata ulemavu wa kudumu kwa kukatika miguu, mikono na masikio, ambapo wote ni kutoka jimbo la Kisesa. Baada ya kupinduka kwenye lori usiku kuamkia usiku wa mkutano kuamkia siku ya mkutano lililokuwa linawasafirisha kwenda kwenye mkutano wake makao makuu ya wilaya mjini Mwanhuzi, jimbo la Kisesa. Pamoja na kwamba nilihudhuria mkutano huo na Mheshimiwa Rais nikiwa kwenye majonzi makubwa ya kufiwa na vijana wanne na wengine wakiwa afya zao ziko hatarini, yani wakiwa mahututi na wengine wakiwa wanasafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa Bugando. Kauli za Mheshimiwa Rais zilinitafakarisha sana, ikabidi nirudie tena na tena kusikiliza hotuba ya mkutano huo ili kuona kama kuna makosa nimefanya, lakini sikuona tatizo lolote zaidi ya kuwasilisha changamoto tu za wananchi. Sasa kiongozi mkubwa kama yule anafika kwenye mkutano wa mbunge wake, mbunge ambaye tena yeye mwanamama, mbunge amefiwa na vijana wanne wako mochwari, wengine mahututi wanapakiwa kupelekwa Bugando, na mimi tumetoka kukagua naye, kuwatembelea naye katika hospitali ya wilaya ya Meatu. Pengine kweli yawezekana sikuwa kawaida, lakini bado niliangalia hotuba yangu ile, sikuona kosa lolote ambalo nilifanya kwenye mkutano ule. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu kiongozi ana chuki zake za muda mrefu dhidi yangu, na alikuwa tu alisingizia tu huo mkutano, lakini na kwamba ndani huo mkutano alikusudia kuja kusema hayo aliyoyasema. Taarifa ya jina langu kukatwa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita. Taarifa za jina langu kukatwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita na baadhi ya viongozi wa CCM, na baadaye baada ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge ilitangazwa na vyombo vya habari mapema baada ya vikao tu vya kamati ya siasa ya wilaya na mikoa kumalizika, jambo ambalo ni kinyume pia ya katiba na maadili ya CCM na wengi iliwashangaza. Kwa hiyo matukio machache niliyoyaeleza inaonyesha wazi kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa ndugu Samia Suluhu Hassan ana chuki zilizopitiliza dhidi yangu kwa sababu anazozijua yeye, na inafikirisha na kuleta maswali mengi. Moja, naenguliwa kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa kwa sababu ya kupigania hatua ya serikali kuweka mnunuzi mmoja katika zao la pamba, kitendo ambacho kimesababisha bei ya pamba kuporomoka kutoka 2500 mpaka 1200. Wananchi kuuza pamba yao kwa mkopo, kuweka mizani mibovu inayopunja zaidi ya kilo 20 katika furushi la kilo 100, makato makubwa ya takriban 800 kwa kilo moja ya pamba. Wananchi masikini wanaolima kwa dhiki kubwa wakiwa na changamoto nyingi za ukame na wadudu waharibifu. Je, hilo ndio kosa langu? Yaani ilikuwa wananchi hawa wamepelekewa utaratibu wa kinyonyaji, mnunuzi mmoja, hakuna ushindani wa bei. Sasa hivi bei imeshuka tena, ilikuwa 2500 miaka mingine, leo ni 1200, lakini nasikia tena imeshuka mpaka 1150. Watu wanapeleka mizani ya ovyo kwa sababu hakuna ushindani. Kifurushi moja linakatwa mpaka kilo 20. Leo wananchi wamewekewa makato tu ambayo hayana ushindi, makato makubwa, mara shilingi 300, mara shilingi 800 kwenye kilo moja ya pamba. Haya yote nilitakiwa mimi niyapigie makofi tu. Kuyakataa haya ndio mimi kinapeleka nifukuzwe CCM, ndio nikatwe kuwa kiongozi, ndio nifutwe kugombea kwa sababu ya kukataa huu udhalimu unaofanywa kwa wanunuzi wa pamba. Katika serikali Kusimamia na kudhibiti wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma kama ilivyoripotiwa katika ripoti za CAG na FIU PPRA, ambapo ripoti hizo zimekuwa zikionyesha upotevu wa fedha wenye wastani wa trilioni 30, lakini watuhumiwa wa ufisadi huo wamekuwa hawachukuliwi hatua yoyote za kinidhamu wala kisheria, na mbaya zaidi wamekuwa wakipandishwa vyeo na kuteuliwa nafasi kubwa zaidi za maamuzi. Katika taarifa nimekuwa nikisisitiza kwamba tunayo miamala shuku yenye thamani ya trilioni 443